Alama za biashara hiyo haramu. Miongoni mwao ni miti ya miembe ambayo ilitumika kama alama ya njia za safari ya watumwa kutembea hadi miji ya Bagamoyo na Dar es Salaam mashariki mwa Tanzania. Mwandishi wetu Idi Uwesu amefika katika eneo lenye miti hiyo huko Ujiji na kuandaa taarifa ifuatayo.
Miti hii ya miembe ni alama muhimu ya safari za machozi, jasho na damu kwa Waafrika waliochukuliwa kama watumwa katika karne ya 17. Hapa kwenye eneo linaloitwa Kagera katika mji wa Ujiji ni mwanzo wa safari ya hadi miezi 4 kabla ya kufika mwambao wa bahari ya Hindi zaidi ya kilomita 1200. Mzee Kasim Mbingo ni mhifadhi wa mambo ya kale, lakini amepata kuitembea njia hii na hapa anaanza kwa kueleza asili ya miembe hii.
Imepandwa enzi zile za biashara ya utumwa. Asili ya kupanda miembe hii ni mambo matatu makuu. Moja ilikuwa ni ramani ya njia. Pili ilikuwa wapite kwenye kivuli. Tatu, wakati wa matunda walikuwa wanapata matunda ya kula njiani kutokana na miti hii ya miembe.
Vituo vya namna hii viliwekwa katika maeneo mbalimbali ambamo sasa ni maeneo ya mikoa ya Tabora, Dodoma na Morogoro. Kwa mujibu wa Mzee Kasim, alama kama hii ya miembe, lakini miundombinu mingine kama masoko ya watumwa, makaburi na hata baadhi ya vyombo vya ndani walivyotumia, bado kuna kumbukumbu hizo kwa baadhi ya maeneo. Kulingana na ugumu wa safari, kwa sababu kama ukubwa wa misitu, hali ya hewa na jiografia ya maeneo walimopita, Mzee Kasim anasema ilikuwa ni safari ngumu yenye mateso makubwa.
Kama masika, wakati wa mvua, waliweza kuchukua hata miezi 4 kabla hawajafika hata Bagamoyo, kutokana na usumbufu wa mito ama njia yenyewe ama mvua. Kuna wakati unaweza kuwa inanyesha hata siku 2 mfululizo, hawawezi kuondoka kwenda huko nakotaka kwenda.
Kama yalivyo matamanio ya Mzee Kasim, na wenyeji hapa wanaeleza wanatamani kuona uhifadhi zaidi wa njia hii, ikiwemo miti ya miembe ambayo baadhi inaharibiwa na kukatwa.
Wajaribu kuiwekea umuhimu wa kuweza kuitengeneza hii barabara ya makumbusho ya Dr. Livingstone kwa muhimu, ili kwa niaba kwamba kizazi na kizazi kitakachokuja isiweze kupotea.
Jijini Dar es Salaam, moja ya vituo vilivyokuwa vikipokea watumwa kutoka Ujiji, mwanahistoria na mwandishi wa vitabu Mohamed Said anasema Waafrika wana kazi ya kufanya hasa katika kutunza historia zao, kwani upo uwezekano wa taarifa muhimu kupotea au hata kupotoshwa. Uwepo wa taarifa nyingi katika mataifa nje ya Afrika kuhusu bara hili inadhihirisha umuhimu wa Waafrika kutunza historia zao.
Mimi kwa Zentrum Modern Orient, taasisi ya utafiti kubwa ya historia Berlin. Nimekaa mwezi mzima pale, tena waliandika wenyewe. Nimeona historia ya Afrika ilivyokuwa Ujerumani. Sisi hatuna vitu vile. Vitu vile sisi hatuna. Lakini hawa ukiwaambia chochote hapa wao walikuwa hawajui. Sijui wamekwenda mwaka ilikuwa mwaka jana Wajerumani wamekuja wamekwenda Songea kwenye kumbukumbu Maji Maji.
Shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO linautambua mji wa Ujiji kama alama muhimu katika historia ya biashara ya watumwa na pembe za ndovu, ukiwa kituo cha kukusanya watumwa kutoka maeneo ambayo sasa yanajulikana kama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na yale ya Burundi na Rwanda, ukijumuisha pia eneo la bandari rasmi ambayo kwa sasa haipo, njia ya minazi na miti ya miembe, viwanja vya Usagara ambapo watumwa walikuwa wanashikiliwa na kupigwa mnada, pamoja na eneo ambalo kulikuwa na nyumba ya mfanyabiashara mashuhuri wa utumwa.